Naam, karibu. Watu wawili wameuawa mtaani Makongeni jijini Nairobi baada ya majambazi kushambulia kanisa la Shekinah mtaani humo. Aidha, mchungaji wa kanisa hilo anauguza majeraha hospitalini baada ya kudungwa kisu kufuatia shambulizi hilo alfajiri ya leo.
Taswira ya utulivu kwa umbali, lakini kwa karibu ni nyuso za mshangao na majonzi. Kanisa hili la Shekinah lilitembelewa na wageni waasi. Vijana wawili wa umri usiozidi miaka 30 waliingia wakiwa wamejihami kwa silaha na dhamira yao ilikuwa dhahiri: kupora na kutekeleza uharibifu, na bila kujali kukosea heshima madhabahu.
Na walikuwa na bastola, mmoja akaniwekea bastola kwa kichwa. Hasa huo wa pili alikuwa na kisu, kisu mmoja ambaye inawaka. Huo wa kisu ndiye akaenda kwa ofisi, ikajipata amedunga mtumishi.
Washirika wa kanisa hili waliokuwa katika hali ya ibada na maombi walikatiza dua zao baada ya adui kubisha.
Walikuwa wamebeba vitu, kuna kompyuta na mashini fulani walikuwa wamebeba. Sasa ni kama kwenda kutoka na mbio kwenda hivyo ndio wakakutana na huyu jamaa. Huyu jamaa ni kama walijaribu kumblock ndio wakampita naye.
So huyu jamaa alipigwa risasi ama
Walimdunga.
Walibeba simu ya mlinzi huyo, mkoba wa mchungaji na simu yake. Na kinaya ni kwamba kituo cha polisi cha Makongeni kiko mita kadhaa kutoka eneo la mkasa huo.
Kwa hii mwaka mmoja watu wamekufa hapa zaidi watu 10. Huko kwa reli wameua mwingine, juzi wiki ingine ijaisha wameua mwingine hapo chini. Na wezi wenye wanaiba hapa ni watu wenye wamezaliwa hapa na watu wenye wanaishi hapa, si watu kutoka mbali. Maskari wanatembea kuanzia saa 3, saa 4, saa 5, nao wizi inaanza saa 10. Chifu wako hapa, lakini hao wanasukuma tu mambo ya chang'aa tu kwa milango.
Polisi wameanzisha msako na wameahidi kuwakamata wahalifu hao ambao wamewakosesha wakazi wa hapa usingizi. Steve Shitera, runinga ya Citizen, Nairobi.